Kufuatia taarifa iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha watu wakiwa wanapigana katika boti huku wakiwa pamoja na wageni, Wizara ya Uchumi wa Buluu Zanzibar imekemea vikali tukio hilo na kusema kwamba linakwenda kinyume na sheria na taratibu za hifadhi ya Mnemba, yaani MEMKA. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kitengo cha habari na mahusiano cha Wizara ya Uchumi wa Buluu Zanzibar, imesema itashirikiana na Kamisheni ya Utalii pamoja na kikosi cha KMKM na vikosi vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha tukio hilo linachukuliwa hatua za kisheria kwa yeyote aliyekwenda kinyume na sheria. Aidha, wizara imewataka watembeza watalii kufuata sheria zilizopo ili kuepuka matatizo kama hayo. Akizungumza na watembeza watalii, mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Azani Hassan Msingiri amesema.
Askari wa KMKM wana maelekezo mazito kutoka kwa mkuu wa KMKM kwamba kutumia nguvu kubwa ni pale hatua ya mwisho, sio kitu kidogo, hatua ya nguvu kubwa ni hatua ya mwisho, kwa lengo kubwa la kuhakikisha wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba wanakuwa karibu na majeshi yao, kwa sababu tukianza kutumia sana nguvu kubwa mtatuogopa wananchi. Sisi hatutaki tuogopewe na wananchi. Tunachotaka wananchi mtuheshimu majeshi yetu. Ukiona mwanajeshi wako umuheshimu, unajua kwamba huyu ndio mlinzi wa visiwa hivi. Sisi tuko salama kwa sababu ya ulinzi uliopo, iwe baharini iwe nchi kavu. Kwa hiyo hili nilitaka mlijue, lakini msianze kubishana na mwanajeshi. Kwa kweli inatupa masikitiko makubwa. Ninawapongeza wale askari ambao wameweza kuonesha nidhamu ya hali ya juu kwa wale wananchi waliochomolea kisu na wao wakaendelea kuwa wavumilivu. Ninawapongeza sana, ninawapongeza sana, ninawapongeza sana, kwa sababu wale askari kama wasingekuwa watu wanaojielewa tungeanza kitu kingine sasa hivi. Na sio dhamira ya kikosi kwamba kuwashambulia wananchi. Dhamira yetu ni kuwasaidia wananchi, lakini wananchi mnatushambulia kwa visu. Sasa hii hali kwa kweli imetupa masikitiko makubwa kama viongozi. Yule kijana aliyechomolea kisu chombo cha dola hatuwezi kumwacha hivi hivi, hatuwezi kumwacha hivi hivi, hatuwezi kumwacha hivi hivi. Tutahakikisha anashughulikiwa kwa mikondo ya kisheria, kwa sababu vielelezo vipo. Kamba alizozikata zile boti za wanajeshi wetu, kamba zipo, tumetoka kuziona huko alikata kisu chake. Kwa hiyo ushahidi tunao, tutahakikisha taratibu za kisheria zinachukuliwa kwa yeyote atakayevunja sheria za baharini. Hatupo tayari kuona nchi yetu inatiwa madoa na watu wachache wenye kuvunja sheria. Tukio mloliona hapa, ndugu zanguni, sasa hivi lipo dunia nzima kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye amevunja nini? Sheria. Tukio lile sasa hivi lipo dunia nzima. Karibu wengi wenu hapa hamjawahi kumwona Komodo kuja huku, lakini leo nimekuja kwa tukio la mtu mmoja tu aliyekataa kutii amri ya wanajeshi. Tukio lile limesababisha taharuki kwa nchi nzima ya Zanzibar, kwa sababu tukizingatia kwamba utalii katika visiwa vyetu ndio kipaumbele chetu. Tuna Wizara ya Uchumi wa Bluu, ndio mambo yake hayo.
Ili watalii waendelee kuja, tunahitaji kujenga mazingira bora ya usalama, lakini pia zile rasilimali tuzitunze. Pomboo, nadhani mnaelewa, utizamaji wa pomboo ulikuwa Kizimkazi, lakini pomboo wengi kule wamekimbia na baadhi yao wamehamia huku kutokana na hayo hayo, kufukuza pomboo, kuwafukuza kwa maboti, utaratibu sio mzuri, wakakimbia. Na hapa tukiendelea kufanya hivyo, nao pia watakimbia na hawatokuja wageni hapa makusudi kuja kuangalia pomboo. Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze Kuweze kufanikiwa katika kazi zetu.
Nao baadhi ya watembeza watalii wameiomba serikali kuhakikisha wanakuwa karibu na watembeza watalii ili kuepukana na matatizo kama hayo.
Mele kwa siku, lakini nimeona ndani ya simu kama nilivyoona nyie huko, na mimi ndio hivyo. Lakini juhudi tulifanya sisi, tukaambia msema peke yake sio mkosa. Inatakiwa kushanike, waekwe sehemu wazungumze, kilianza vipi, ikafikiria vipi, hata ikafikiria hatua mkasokotana mpaka mkapigana. Shafahamu. Maana dogo alichukua kisu, hakuchukua kisu kwa kuchinja mtu, alichukua kisu kukata kamba ende zake. Maana aibu na wageni. Aliona hii aibu, mimi napigwa piga napigwa kamera, wageni wameziiwa, nimeziiwa, nimesokotwa, nimekunjwa kunjwa. Akakata kamba ile kisu sikachukua kama kumtishia hivi. Umekiona sio? Na akasema yeye mwenyewe hakukata kitu, hakuchinja ama kanataka chinja mtu. Walivyo tu tulivyoiona vile alivyosema vile mwenyewe. Alisema mimi nilichukua kisu kukata ile kamba ilifungwa boti na boti. Lakini hakuchukua kisu kwa kumdhulumu mtu au kutaka kumuua. Wamo le kwa wewe usome kama tana na wazungu wamo. Sasa kama hujumu unatoka kama mbule ndani ya kisu nishajua hapa ndio nakufa najihami. Lakini ile hakuchukua kwa kujihami, ile kachukua kukata ile kamba na kuondoka na boti tu. Lakini hapo mazali wewe ni askari, umesi askari, utajua sema hili na ukweli yangu na ukweli. Ushafahamu Kiswahili? Hatuko watoto nchi hii, sote tuko watu wazima. Tunajuana. Hiki tunachokifanya kweli, tunachokifanya si kweli. Mimi nachowashauri zaidi jamani, hayo hayo yanatokezea. Mwende sambamba na walokuweko walinzi. Mkiamba atufanyeni hivi muelewane, tufanyeni hivi muelewane, itakuwa biashara yetu inaenda uzuri na wageni waliokuwa wanakuja watakuja kwa uzuri, hatuko na waliokuwa na tatizo.
Safia Hussein, ASAM Online TV.